Taidi Mahuta, diwani wa kata hii ya Makangarawe. Kama hapa juzi tumeona tume ya uchaguzi iliita wadau na vyama tofauti tofauti vya siasa, lakini uhitaji wenyewe walikwenda kupitia rasimu na sheria za marekebisho ya tume ya uchaguzi. Miongoni mwa rasimu hiyo ilijadiliwa ndani ya masaa mawili, lakini bado maoni ya wadau ya tume wa uchaguzi yaliyoandikwa hayakuweza kujadiliwa. Lingine, tume ya uchaguzi imefanya jukumu hili la kuandaa rasimu bila kushirikisha kwa kina wadau wa uchaguzi, asasa vyama vya siasa hawakushirikishwa kwa ukaribu sana, na wakati jambo hili ni jambo kubwa ambalo linaenda kutoa mustakabali wa nchi yetu, linaenda kutoa mustakabali wa kupata diwani, mbunge hadi rais. Lakini tume imeenda kuweka mazingira ambayo sio rafiki, na sheria ndogo ndogo iliyotengenezwa ni sheria ambayo ni kandamizi kuhusu vyama vingine vya siasa, hasa sisi wapinzani. Mfano, tume ya uchaguzi inasema wakala hana mamlaka wala hailazimu kupewa barua yoyote ya utambulisho kwenda kwenye kituo kama tulivyozoea kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi wakala baada ya kuwa amepeleka majina ya mawakala na wamekula viapo, hawapewi fomu za viapo, wanatakiwa wale majina wayakute moja kwa moja kwenye vituo. Sasa pale inatupa mashaka sana sisi kama wadau na sisi walengwa moja kwa moja kwa ajili ya maslahi ya uchaguzi huu. Leo nasema kama nani wakala apewi barua ya utambulisho, ataenda kuikuta moja kwa moja kule kule kwenye kituo cha kupigia kura. Unakuta msimamizi wa uchaguzi kama sio mzalendo, unaweza kukuta msimamizi wa uchaguzi ana maslahi yake binafsi pale. Kwa maana hiyo chama kitakosa kuwa na mwakilishi wala wakala katika sehemu ya kupigia kura. Lingine, wakala hatapewa na kumbukumbu kopi yoyote au nakala yoyote ya matokeo kama msimamizi atakuwa na ziada ya nakala zile, yule msimamizi nani wakala ndo anaweza kapewa ile. Ina maana matokeo sisi hatutokuwa nayo tena kama wakala hatopewa matokeo ya uchaguzi mpaka pale msimamizi atapokuwa na matokeo mengine. Kutokana na hali hiyo, sisi tunaamini tume imejipanga kwa ajili ya kukibeba Chama cha Mapinduzi. Tunaamini tume haijadhamiria kufanyika uchaguzi wa haki na wa uhuru. Naamini tume inafanya kazi kwa maelekezo ya chama tawala. Kutokana na sababu hizo ambazo tume imejipangia na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, na yeye amelizia kufanya hujuma zote mbaya, sisi kama Watanzania na sisi kama wadau wa vyama vya siasa na sisi ndio wadau namba moja wa vyama vya ndani, wadau wa namba moja kuhusu swala la kiuchaguzi, ili jambo hatuwezi kukubaliana nalo. Hatuwezi kukubali kuingia kwenye uchaguzi tukiwa tumeandaliwa mazingira ya kwenda kulazimishwa kushindwa au tumeandaliwa mazingira ya kwenda kulazimishwa kuporwa haki zetu za msingi, kwa sababu tume ya mwanzo ya kina Lubuva tulikuwa tunaona tume mbovu, lakini hii ndio imekuja kuleta madudu kuliko ni ile ya awali. Sasa kutokana na madudu, sisi kama wadau na mimi kama diwani wa kata Makangarawe, kwenye hili siwezi kukubaliana nalo, na kwenye hili tunaiomba, tunatoa rai kwenye tume ya uchaguzi ijaribu kuangalia kwa umakini sana ila simu yao wanataka kupitisha na sheria hii ambayo wanataka kuipitisha kiujanja ujanja kwa haraka haraka bila kusikiliza maoni ya wadau na kuipitisha kwa masaa mawili, na tayari walikuwa wameshaandalia mfumo kwa kukibeba Chama cha Mapinduzi. Hiyo inaweza kuhatarisha usalama wa nchi yetu, inaweza kuleta mgongano ambao sio rafiki, inaweza kuleta kuligawa taifa bila sababu zozote za msingi, na sikuona ulazima wa tume ya uchaguzi kupanga mazingira haya kwa kutumia mbinu yoyote ila zozote kwa ajili ya kuhalalisha uchaguzi uwe haramu ili Chama cha Mapinduzi kiweze kupita. Kwa hiyo kutokana na hili, sisi kama wadau na mimi kama diwani siungani mkono, na tunaitolea rai tume ya uchaguzi isije kaleta machafuko katika nchi yetu, warudi wakae upya, waangalie namna marekebisho yao katika rasimu hii ya uchaguzi. Kara kunyimwa hati za viapo, hilo waliondoe. Mawakala kunyimwa hati ya viapo ni moja ya kutunyima sisi uhuru wa uchaguzi wetu, kwa sababu ninapomweka wakala ndio wakala wangu wa kunihakikishia mimi napata kula ngapi. Kama ataponyimwa haki ya viapo mpaka aenda akaikuta pale kwenye vituo, ni moja ya kunisababisha mimi nisiwe uhuru katika uchaguzi huu. Jambo la pili ambalo mimi ningependa liweze kutolewa ni swala la mawakala Mawakala wa vyama vya siasa na kunyimwa matokeo, kunyimwa nakala ya matokeo ya uchaguzi mpaka pale labda yule msimamizi wa uchaguzi atapokuwa ana matokeo nani, ana nakala zaidi ya hizo. Kwa hiyo pale hata mimi itaninyima uhuru wa kukusanya au kukusanya mahesabu ya matokeo yangu kama mgombea, kama nitakuwa mgombea au wa nani, yani safu nzima ya wagombea wote katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye swala mawakala wangepunguza, yani wangetoa pingamizi ambazo walikuwa wameziweka wao. Sawa, wangezitoa hizo nani pingamizi ambazo wameziweka wao kwa maslahi yao binafsi au kwa maslahi ya kukibeba Chama cha Mapinduzi. Jambo la tatu, tulikuwa tunahitaji watushirikishe wadau wa vyama vya siasa na maoni yetu yapokewe, sawa, ambayo tuliyapeleka kwa maandishi ili tuweze kujadiliana, kwa sababu hili ni swala la kimaslahi ya taifa, sio maslahi ya mtu binafsi, nchi ya wote. Kwa hiyo tulikuwa tunataka hili jambo la kupelekwa haraka haraka, la simu inaenda kusoma masaa mawili, alafu tunaambiwa imeshafanyiwa marekebisho, wenyewe wameshalifanyia kazi kwa muda mrefu, hapa wamekuja kutushinikiza tu kusaini bila kutusikiliza, bila kufanya nani, bila kushare mawazo, ili na wenyewe wangeliondoa, turudi kwenye mchakato upya. Kama walikuwa wanataka tufanye marekebisho ya kikatiba ya uchaguzi, turudi kwenye mchakato upya, na huo mchakato ushirikishe kwa 90% wadau wa siasa. Wadau wa siasa ndio wadau wakuu wa uchaguzi, hakuna mtu mwingine zaidi ya wadau wa siasa. Kwa hiyo wangetushirikisha sawa na wadau tofauti tofauti, labda taasisi za kidini na nini, kwa mapana yake, sio kwa kificho kificho na kwa kutumia muda wa masaa mawili, alafu tunajiandaa kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa taifa ambao unaenda kuchukua mustakabali wa nchi wa ndani ya miaka 5. Leo wanafanya vitu kwa urahisi, kwa maficho makubwa. Hilo haliwezi kutoka katika msingi ulio bora na kuligawa taifa, wanaligawa kwa msingi ya kimaslahi ya Chama cha Mapinduzi. Msimamo wangu mimi kama tume haitobadilisha uchaguzi, nani haitobadilisha utaratibu huu. Mimi sitokuwa hatutozila uchaguzi, lakini hatutokubaliana na matokeo yoyote ya kiuchaguzi ambayo yatatokea. Yaani hatutokubaliana na matokeo yoyote ya kiuchaguzi ambayo yatatokea, kwa sababu tunaona moja kwa moja tunakwenda kudhulumiwa haki yetu. Yote wote tunapiga kelele, tunasema tume sio huru ya uchaguzi. Sawa? Miaka yote hata hii iliyopita 2015. Miongoni wa watu ambao tuliamini tume sio huru ya uchaguzi ni mimi. Mimi nimetangazwa kwa nguvu ya umma. Bila nguvu ya umma nisingetangazwa. Walikuwa hawataki kunitangaza. Nimeshinda kuanzia saa 1 jioni kuja kutangazwa, nimetangazwa saa 10 jioni kesho yake na matokeo yameonekana. Bado hiyo tume hiyo tulikuwa tunaiona ni mbovu, tunahitaji iwe tume huru ambayo haina mwingilio wowote wa kisiasa, haina mwingiliano wowote wa kukibeba chama chochote. Sasa hivi tumekuja kupata madudu mabovu kabisa. Hata ile awali inaonekana ina ubora. Angalia sheria ambazo rasimu imekuja kupitisha, sheria ndogo ndogo hizi. Sheria zote ni ndogo ndogo za kutukandamiza sisi. Na bado sheria hizi ndogo ndogo zimeshinikizwa kwa lazima kwamba kama tusiposaini ni tutafuta nani, chama chochote kisiposaini hii rasimu ni wajibu kitafutwa katika utaratibu wa uchaguzi. Tayari kuna yani yale ya mwanzo kwa tunalalamikia ni mbovu. Sasa hivi wanakuja kutengeneza mazingira ni mabovu zaidi ambayo yanakuja kutunyima uhuru wa kuweza kushinda. Na tukienda na mfumo huu hatuwezi kutangazwa nchi nzima. Dhamira kibaki chama kimoja cha Mapinduzi. Lakini waelewe hiyo tume inalipwa kwa kodi yetu. Sawa, hatuiombi. Ni haki yetu ya msingi kama Watanzania ambayo na mimi mmoja wapo mlipa kodi. Tunahitaji tende haki kutokana na kodi tunazolipa na mshahara tunaowalipa. Hawawezi wakafanya vitu kwa matakwa ya Chama cha Mapinduzi wakati sisi wote walipa kodi na nchi ya kwetu wote. Kwa hiyo kwenye hili tume ni mbovu, itakuwa timu ni mbovu kuliko tume ambayo iliyopita. Na mazingira ya tume ya sasa hivi ni kuhakikisha wapinzani hatupate ushindi.
Una uhakika vipi kama tume ina mkono wa Chama cha Mapinduzi pale?
Na uhakika mkubwa tume na mkono wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ukiangalia rasimu iliyopitishwa na sheria hizi ndogo ndogo za tuminya sisi. La pili, kiongozi mkuu, mkurugenzi wa tume nani na nani wamechaguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sawa. Japo katiba inasema anapochaguliwa ni tume na uteuzi unatokana na rais. Lakini baada ya hapo wanabaki wanajitegemea. Kwa sasa hivi tukiangalia muundo huu muundo huu uliopo katika awamu ya 5, hakuna taasisi inayojitegemea, hakuna muhimili unaojitegemea. Tukiangalia kuanzia bunge sasa hivi linaingiliwa na serikali. Tukirudi mahakama nyingi zinaingiliwa na serikali. Kwa hiyo hata tume inakosa meno, ndio maana wanaandaa rasimu hii kwa ajili ya kukifurahisha Chama cha Mapinduzi kwa wateule wao, kwa sababu ya kukibeba kuonekana kwamba Wao wanatekeleza wajibu ambao waliopewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sio kwa ajili ya kusimamia haki ya uchaguzi.
Tunaelekea kwenye uchaguzi, labda kwako unaweza kusema nini?
Tunapoelekea kwenye uchaguzi, la kwanza kwanza, sisi kama wapinzani tulikuwa tunaamini kabisa uchaguzi wa mwaka huu ukiwa huru na wa haki, Chama cha Mapinduzi kinaenda kudondoka kwa sababu ya madudu walioyafanya kuanzia mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi hawana imani naye, maisha ni magumu na kila kitu kimekuwa ni ovyo, kuanzia afya na mazingira yote. La pili, tunaamini kabisa amani ya nchi hii ambao wanaweza kuisababisha ivurugike ni Chama cha Mapinduzi na Tume ya Uchaguzi. Ni Chama cha Mapinduzi na Tume ya Uchaguzi. Kwa sababu ya mazingira haya tunaanza kuyaona ni mapema tu leo mwezi wa 6. Wanaanza kuandaa mazingira haya mabovu kwa ajili ya kukibeba Chama cha Mapinduzi. Je, siku ya matokeo tunahitaji kutangazwa kutakuwa na huru na haki? Mwisho wa siku na sisi ni binadamu ambao tuna haki katika nchi yetu. Tutaposema tumechoka, sio hatuna watu, tuna watu, ndio maana tulichaguliwa. Tukisema tumechoka na watu wetu watatusikiliza tumechoka, nchi itatawalika. Kwa nini tuingie kwenye kule? Ni busara ambayo sasa inatakiwa itumike kuanzia Tume ya Uchaguzi na sisi wadau wa vyama vya siasa, vyombo vya dola, tuangalie ni namna gani taifa letu tunapolipeleka. Kama tunahitaji taifa liwe na umoja, basi kila mmoja acheze kwenye haki yake kama Mtanzania halisi.
Mimi nataka nifahamu kuwa tunaenda katika swala la uchaguzi, endapo kama chama chako kikikupa ridhaa, vipi utarudi tena katika raundi ya pili kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya udiwani ndani ya kata yako?
Mimi chama changu kikinipa ridhaa nitarudi, kwa sababu na 100% CCM ni wadogo sana kwenye kata yangu, hawawezi wakacheza na mziki wa Chadema. La pili, tumetekeleza 95% ya vipaumbele vyetu na ila vipaumbele vyetu ambavyo tulikuwa tumevitoa kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo mambo mengi tumeyafanya ambayo CCM walishindwa kuyafanya waliotawala miaka zaidi ya 50. Hiyo tutarudi. Licha ya mimi tu peke yangu, Tanzania nzima imekichoka Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ninatembea sehemu nyingi sana, tumefanya Chadema sehemu nyingi, tumefanya mambo mengi na ninatembea kufanya research za kisiasa. CCM haikubaliki, ndio maana natumia nguvu ya dola. Dola ikae pembeni, tubaki CCM na Chadema. Sidhani kama sitakuwa chama cha upinzani tena, tutakuwa chama tawala.